Humphrey Polepole ajiuzulu ubalozi. Balozi wa Tanzania nchini Cuba na aliyekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Humphrey Alson Polepole atangaza rasmi kujiuzulu ubalozi. Katika barua yake ya uwazi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo ameichapisha katika kurasa ya mitandao yake ya kijamii, Humphrey Polepole amesema amefikia hatua hiyo kwa tafakuri ya kina juu ya mwelekeo wa sasa wa uongozi hapa nchini. Humphrey Polepole amesema uamuzi wake umetokana na kushuhudia kwa masikitiko makubwa kudidimia kwa maadili ya uongozi, kutojali haki na maslahi ya wananchi, pamoja na kuporomoka kwa dhamira ya dhati ya kutumikia wananchi katika ngazi mbalimbali za serikali, ambapo amesema hali hiyo imemnyima amani ya moyo wake. Aidha, Humphrey Polepole amesema vikali mwenendo wa Chama cha Mapinduzi CCM katika mchakato wa uteuzi wa wagombea, akisema misingi ya chama na kauli mbiu ya chama kwanza ni mtu baadaye. Ameulizwa na kwamba baadhi ya viongozi wameweka mbele maslahi ya watu na makundi binafsi kuliko taasisi ya chama. Humphrey Polepole amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya imani aliyompa kuwa mwakilishi wa taifa, akisema historia itatoa tafsiri sahihi hatua hiyo aliyoichukua. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye balozi wa Tanzania nchini Cuba na aliyekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Humphrey Alson Polepole ametangaza rasmi kujiuzulu ubalozi. Jeshi la polisi latoa kauli, tumemkamata Brenda kwa kesi ya uchochezi. Jeshi la polisi nchini Tanzania limethibitisha kuwa limemkamata Brenda Rupia Jonas kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma za kutoa taarifa za uongo na za kichochezi. Taarifa rasmi iliyotolewa usiku huu na msemaji wa jeshi hilo umeeleza kuwa baada ya kumhoji, hatua nyingine za kisheria zitafuata kulingana na taratibu za nchi. Wakati huo huo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kueleza kuwa Brenda Rupia ambaye ni mkurugenzi mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alizuiwa kuingia nchini Kenya na kushikiliwa na mamlaka za mipakani eneo la Namanga. Kwa mujibu wa taarifa, mkurugenzi wa mambo ya nje na diaspora wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Kitoka, Rupia alikuwa safarini kuelekea Nairobi kwa ajili ya kikao maalum kabla ya kuelekea Munich nchini Ujerumani kushiriki mafunzo kuhusu demokrasia na uchaguzi. Kitoka amesema tukio hilo ni mwendelezo wa kile kinachotia ukandamizaji wa kisiasa dhidi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akitaja kuwa visa vya awali vinavyowakumba Amani Golugwa na Godbless Lema ambao walizuiwa kusafiri nje ya nchi. Chadema imelaani vikali tukio hilo na kutaka serikali kumwachia huru Rupia bila masharti yoyote. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye jeshi la polisi nchini limethibitisha kuwa limemkamata Brenda Rupia Jonas kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma za kutoa taarifa za uongo na za kichochezi. Waumini wa Gwajima yapelekwa mpaka Julai 14. Waumini 52 wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church wamefungua kesi ya kikatiba katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam, wakilalamikia haki zao za kikatiba ikiwemo uhuru wa kuabudu. Waumini hao 52 wakiongozwa na Dina Limbaga wamefungua kesi hiyo chini ya hati ya dharura ambapo imepangwa kusikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Crispin Mkeha. Hatua ya waumini hao kufungua kesi hiyo yenye nambari 16408 ya mwaka 2025 dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP inatokana na madai yao ya kukamatwa hivi karibuni huku wakiachiwa bila kuambiwa chochote. Wakili wa kanisa hilo Peter Kibatala amezungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa mimi kama wakili tumeona hatuwezi kukaa kimya kuona matendo haya yakijirudia. Tunasema hapana, ni lazima tuchukue hatua. Hivyo Mbaga na wenzake wamefungua shauri la kikatiba lenye nambari 16408 ya mwaka 2025 ambalo limepangwa kusikilizwa na jopo la majaji watatu akiwemo Crispin Mkeha kwa mujibu wa kanuni na kesi ya kikatiba, ambapo limefunguliwa kwa hati ya dharura wakilalamikia kuvunjwa kwa haki zao za kikatiba ikiwemo uhuru wa kuabudu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waumini 52 wa kanisa la Glory Christ Tanzania Church wamefungua kesi ya kikatiba katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam, wakilalamikia haki zao za kikatiba ikiwemo uhuru wa kuabudu. Mzozo mahakamani kati ya Tundu Lissu na askari magereza. Hali ya mzozo imeibuka katika chumba cha Mahakama Kuu Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam baina ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu na mawakili wake dhidi ya maafisa magereza kuhusu kunyimwa kuwasiliana na mawakili wake. Hali hiyo sintofahamu imeibuka baada ya Tundu Antipas Lissu kutaka kuwapatia nyaraka na kuzungumza na mawakili wake akiwa kizimbani baada ya kumalizika kwa kesi yake mbele ya Jaji Elizabeth Mkwizu, ambapo hatua hiyo imeibua mvutano wa kimaneno baina ya Tundu Lissu na maafisa magereza na mawakili wake waliodai watafungua kesi dhidi ya kitendo hicho cha kunyimwa kuwasiliana na mteja wao. Itakumbukwa si mara ya kwanza kwa Tundu Antipas Lissu na mawakili wake kulalamika kunyimwa kuwasiliana ikiwa ni katika gereza la Ukonga, hatua ambayo ilisababisha kuieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuhusu changamoto hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye hali ya mzozo imeibuka katika chumba cha Mahakama Kuu Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam baina ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu na mawakili wake dhidi ya maafisa magereza kuhusu kunyimwa kuwasiliana na mawakili wake. Kesi mgawanyo wa rasilimali Chadema kuendelea leo. Kesi ya mgogoro mgawanyo wa rasilimali inayoikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya waliokuwa viongozi wa chama hicho inatarajiwa kuendelea katika Mahakama Kuu Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam. Katika kesi hiyo iliyofunguliwa na Saidi Isa Mohamed, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama hicho Zanzibar, Ahmed Rashid Kamidi na Maulana Hani ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutoka Zanzibar. Awali kesi hiyo ya madai yenye nambari 8323 ya mwaka 2025 ilipangwa kusikilizwa Juni 24 mwaka 2025, lakini Jaji Hamidu Mwanga anayesikiliza kesi hiyo hakuwepo mahakamani ambapo iliahirishwa hadi leo. Itakumbukwa Juni 10 mwaka 2025 mahakama hiyo ilitoa zuio la muda wa chama hicho kutofanya shughuli zozote za kichama hadi hapo kesi hiyo itakapomalizwa. Katika kesi hiyo ya madai wameomba mahakama itamke na kuamuru amri za kutamka kuwa wadai wamekiuka sheria zinazohusiana na vyama vya siasa na katiba ya chama hicho. Pia wanadai ubaguzi wa kidini na kijinsia pamoja na kutoa maoni ya matamko yaliyo na nia ya kuvuruga muungano kati ya pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kesi ya mgogoro wa mgawanyo la rasilimali inayoikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya waliokuwa viongozi wa chama hicho inatarajiwa kuendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam. Kesi ya Tundu Lissu yaendelea kuunguruma. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu amefikishwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kwa kesi aliyoifungua juu ya kuomba mapitio ya uamuzi wa kesi yake ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo kesi hiyo inatarajiwa kuendelea juu ya kutolewa uamuzi kuhusu pingamizi la serikali kuhusu kesi hiyo. Tundu Antipas Lissu alifungua kesi hiyo mahakamani hapo kwa ajili ya kuomba marejeo ya kusitishwa kwa jalada la kesi yake ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili katika mahakama ya Kisutu ili mwenendo wake upitiwe. Kesi hiyo inatarajiwa kuunguruma huku Jaji Elizabeth Mkwizu akitazamiwa kutoa uamuzi juu ya mapingamizi yaliyowasilishwa na jopo la mawakili wa serikali wakitaka kesi hiyo itupiliwe mbali kwa kuwa maombi ya Lissu yamekiuka sheria ya jamhuri. Hatua ya Tundu Antipas Lissu kufungua kesi hiyo inatokana na uamuzi wa mahakama ya Kisutu ya Juni 22 mwaka 2025 uliokubaliana na maombi ya serikali kuhusu baadhi ya mashahidi wake kuwa wasiri. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu amefikishwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kwa kesi aliyoifungua juu ya kuomba mapitio ya uamuzi wa kesi yake ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo kesi hiyo inatarajiwa kuendelea kutolewa kwa uamuzi kuhusu pingamizi la serikali kuhusu kesi. John Heche atoa kauli, Brenda amekamatwa na jeshi la polisi jijini Arusha. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Brenda Rupia anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Arusha. Taarifa fupi iliyotolewa na mwenyekiti John Heche jioni ya leo imesema chama hicho kinafuatilia na kitatoa taarifa rasmi kuhusu kukamatwa kwa Brenda. Hata hivyo, mmoja wa makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Idra Newton kupitia ukurasa wake wa X amesema Brenda amezuiwa na maofisa wa uhamiaji akiwa ofisi ya uhamiaji katika mpaka wa Namanga akitaka kuvuka kusafiri kwenda nchini Kenya, ambapo tayari wamemkabidhi katika jeshi la polisi. Jitihada za kulipata jeshi la polisi na mamlaka za uhamiaji ili kupata taarifa zaidi kuhusu kukamatwa kwa Brenda, ikiwa ni pamoja na kusubiria taarifa rasmi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu kukamatwa kwake. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amesema mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Brenda Rupia anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Arusha.